القرآن، على القرآن محياي، على القرآن، على القرآن، على القرآن محياي، على القرآن محياي، وترتيلي ونجواي، شعاع في حناياي، ضياء في محياي، لديني ثم دنياي، على القرآن، على القرآن، على القرآن محياي.
صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا ونصيرنا من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم لك الحمد أنت الأول فليس قبلك شيء، ولك الحمد أنت الآخر فليس بعدك شيء، ولك الحمد أنت الظاهر فليس فوقك شيء، ولك الحمد أنت الباطن فليس دونك شيء، ولك الحمد على كل حال. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. أحق من ذكر أنت، وأحق من عبد أنت، وأنصر من ابتغي أنت، وأرأف من ملك أنت، وأجود من سئل أنت، وأوسع من أعطى أنت. أنت الملك لا شريك لك، والفرد لا ند لك، لن تطاع إلا بإذنك، ولن تعصى إلا بعلمك. تطاع فتشكر، وتعصى فتغفر. أقرب شهيد وأدنى حفيظ. حلت دون النفوس، وأخذت بالنواصي، وكتبت الآثار، ونسخت الآجال. القلوب لك مفضية، والسر عندك علانية. الحلال ما أحللت، والحرام ما حرمت، والدين ما شرعت، والأمر ما قضيت، والخلق خلقك، والعبيد عبيدك، وأنت الله الرؤوف الرحيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم ترى كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. صدق الله العظيم. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutukutanisha siku nyingine katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, katika darasa letu kuzifasiri sura fupi fupi ndani ya Al-Qur'anul Karim. Na leo bustani letu ni Qur'ani limetufikisha katika Suratul Fil, sura ya ndovu. Suratul Fil jina lake maarufu ni hili hili la Suratul Fil. Suratul Fil Ni makia kwa ijma'i ya wanazuoni. Hakuna hata mwanachuoni mmoja aliyesema Suratul Fili ni madania. Wote wamekubaliana kuwa Suratul Fili ni makia. Suratul Fil ina aya 5 peke yake, na ni kama tulivyotangulia wakati tukizungumza Suratu Quraish, tulisema kuna baadhi ya wanazuoni wameizingatia Suratul Fil na Suratu Quraish kuwa ni sura moja. Wakasema Mwenyezi Mungu ameliangamiza jeshi la Abraha kwa sababu Waarabu wawe na amani katika kusafiri kwenda kusi na kaskazi au kwenda Yemen na kwenda Sham kwa ajili ya biashara zao. Suratul Fil haizungumziki bila ya kukizungumza kisa kinachofungamana na sura kama hii, na insha Allah Mwenyezi Mungu atuwezeshe tutakieleza. Manake kukieleza kisa hichi ndiyo kuifasiri Suratul Fil. Tutakieleza kisa hichi kwa kile kiasi ambacho Mwenyezi Mungu atatuafikia, kisha ndiyo tumalizie kuzifasiri hizi aya ambazo takriban itakuwa ni kama zishajifasiri tayari kulingana na mazungumzo tutakayozungumza. Kisa cha ndovu kilikuwa ni kisa namna gani? Kisa hichi tukianze nyuma kidogo, ni kisa kinachohusiana na mfalme wa Yemen aliyekuwa akiitwa Dhunawas. Dhunawas ni mfalme aliyemiliki Yemen, na alijaribu wakati wa utawala wake zile nchi za Kiarabu azifanye ziwe nchi moja. Dhunawas akawa yeye mwenyewe yuwasafiri, yuwaenda huku na huku, kila nchi yuwaienda, ajaribu kuwafanya watu wawe kitu kimoja, na ikiwa hawataki ilikuwa akiwapiga vita. Kwa hivyo alizunguka Dhunawas kuanzia Yemen mpaka akafika Maka, akafika Madina, akafika sehemu inayoitwa Najran. Hizi sehemu zote amezizunguka kujaribu kumezesha ile fikra ya umoja ambayo yeye Dhunawas alikuwa anayo. Katika miji yote aliyotembea alifaulu, isipokuwa Makka peke yake walikataa kuwa na yeye katika yale ambayo yuwayataka. Dhunawas katika kuzunguka alipofika Madina, na kipindi kile Madina wanaoishi ni Mayahudi. Kipindi kile Mayahudi wale walifanya kikao, wakashauriana kuwa wamshawishi Dhunawas awe Yahudi. Na Dhunawas alipoingia Madina walifaulu kumshawishi mpaka akaacha ile mila aliyokuwa nayo akashika Uyahudi. Na nchi zote ambazo Dhunawas alikuwa akizingia, alikuwa akizilazimisha ziwe na dini ya Kiyahudi, isipokuwa Maka peke yake. Wao walikataa kushika dini ya Kiyahudi, wakashika ile ile dini waliokuwa nayo kabla ya kuja Dhunawas. Dhunawas alirudi Yemen, lakini nimetaja mji hapa waitwa Najran. Najran ni katika miji ambayo Uyahudi uliingia, na yule mfalme aliyewekwa na Dhunawas, yule kiongozi aliyewekwa na Dhunawas, na yeye alifuata dini ya Kiyahudi. Na taban sisi twajua kwamba Uyahudi ni dini ambayo yaamini sana mambo ya uchawi. Kama kuna watu wanaopenda uchawi na kama kuna watu washiriki mambo ya uchawi, basi ni Mayahudi. Na hili si mimi ninayelisema, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Walamma jaahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaba Allahi waraa dhuhurihim kaannahum la ya'lamun. Nabii Musa alipokwenda akawapa Taurati, waliacha Taurati, kisha mbele wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaimanu walakinna ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihra wama unzila ala al-malakaini bibabila Haruta wa Marut wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah fayata'allamuna minhuma ma yadhurruhum wala yanfa'uhum walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq walabi'sa ma sharaw bihi anfusahum law kanu ya'lamun. Hii ndio dini ya Kiyahudi. Waamini zaidi uchawi kuliko kuamini vitabu vya Mwenyezi Mungu. Lakini baadaye kulikuja mabadiliko Najran. Mfalme aliyewekwa ni Yahudi, lakini kuna mnaswara mmoja ambaye aliweza kuingia Najran. Alipoingia Najran akaanza kusambaza dini ya Ukristo polepole. Yule mfalme aliyokuwa Najran alipojiliwa na yule mchawi wake mkubwa, ile shekhe lake la uchawi, yule top, yule ambaye kukitokea mambo yeye ndiye anayemwangalilia, yeye ndiye anayemfanyia mambo ya kichawi chawi. Yule mchawi wake mkubwa alipokuja kumwambia kuwa mimi nimekuwa mtu mzima, sasa angalia kijana mdogo mwenye akili tumfundishe hii kazi. Kukaangaliwa kukaonekana kijana mmoja mwerevu mwerevu, wakakubaliana afundishwe yeye kazi ya uchawi. Huyo kijana wakati wajifundisha kazi ya uchawi kwa huyu mchawi mkubwa, akitoka nyumbani wakati yuenda kujifundisha uchawi, njiani akapambana na huyu bwana ambaye tumesema ni Mkristo. Yeye peke yake ndiye aliyeingia mjini. Akamwangalia namna anavyofanya ibada, akampenda zile ibada zake. Yule Mkristo akaitumia nafasi, yule rahib akatumia nafasi kumfundisha yule kijana Ukristo. Sasa kijana, hadithi imo katika Riyadhus Salihin. Kijana ikawa akitoka nyumbani wakati yuenda kwa mchawi humpitia yule rahib. Yule rahib humfundisha yule Mkristo, yule kasisi humfundisha masala ya Ukristo. Akitoka kwake ndio huenda kwa mchawi akafundishwa uchawi. Akitoka kwa mchawi akaenda kwa mchawi huwa amechelewa, ule mchawi humchapa, mbona umechelewa? Humfundisha uchawi wake. Akitoka kwa mchawi akaenda nyumbani huchapwa, mbona umechelewa? Na kijana hataki kuzungumza kwamba humu njiani kuna mtu ambaye ni Mkristo anifundisha Ukristo. Lakini mwisho, kama hadithi ilivyokuja, siku moja huyu kijana wakati yuwaelekea kwenda kwa yule bwana Mkristo anayemsomesha kasisi, njiani kukatokeza nyoka kaziba ile njia. Yule kijana akachukua jiwe dogo tu akasema, leo nitajua kati ya mchawi na huyu kasisi nani mkweli zaidi. Kijiwe kidogo. Kisha akasema, Allahumma, ikiwa ninayofundishwa na mchawi ni bora zaidi, basi muue na hichi kijiwe. Akampiga yule nyoka na kile kijiwe, nyoka hakufa. Akachukua kijiwe chengine kidogo akasema, ya Rabbi, ikiwa ninayofundishwa na yule kasisi ndio yenye ukweli, muue yule nyoka kwa hichi kijiwe kidogo.
Akampiga na kile kijiwe, nyoka akafariki. Yule kijana akajua kuwa ukweli uko pamoja na kasisi. Mwenyezi Mungu akamtilia baraka huyu kijana. Mgonjwa akienda akimwombea dua hupoa. Mtu ambaye mambo yake ni magumu akienda akimwombea Mungu mambo yake hufunguka. Na habari ikawa zaenea mjini, zikasambaa mpaka zikamfikia waziri wa mfalme. Waziri ni kipofu, lakini kijana huyu kila anayemsaidia, ukienda ni mgonjwa akikuombea dua, kabla ya kukuombea hukwambia kwanza muamini Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo na yeye aligeuka ikawa yuwafanya dawa kivyake vyake. Ukiwa na matatizo ukienda kwanza atakwambia muamini Mwenyezi Mungu, mimi sipozi, halafu ndio akuombee Mwenyezi Mungu. Waziri akafika, na ni waziri kipofu. Akamwambia nimepata habari wewe ni kadhaa. Akamwambia sie mimi ninayepoza, wewe ukimwamini Mwenyezi Mungu mmoja, mimi nitakuombea dua na utapoa. Waziri kwa sababu yataka kuona akamwamini Mwenyezi Mungu mmoja. Kijana akamwombea dua waziri, waziri akaanza kuona. Siku ya pili mfalme ameketi, amemuona waziri yuaingia yuwaona, haingii tena na gongo lile la vipofu, ameingia mzima yuangalia. Imekuwaje wewe umekuwa waona? Akamwambia Mola wangu amenipoza. Mola wako nani? Akamwambia ni Allah. Haya mambo umeyapata wapi? Waziri akamtaja yule kijana. Waziri akauliwa, akafuatwa kijana. Kijana akabanwa mpaka ikawa hakuna budi, akamtaja yule kasisi aliyemfundisha. Kasisi naye akauliwa, kukabakia kijana. Na yule mfalme hana dharura ya kumuua huyu kijana. Akambembeleza yule kijana, rudi katika dini yako ya haki. Ule uchawi ule, rudi katika dini yako ya haki. Hii iliyoshika dini ya upotofu, haina mwelekeo. Lakini kijana ashaiona miujiza ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kila akiambia msimamo wake ulikuwa pale pale. Yule mfalme akatoa watu, mchukueni mwende naye juu ya jabali, juu kabisa kule, mumbembeleze arudi katika dini yake ya haki. Akikubali kurudi mwacheni, akikataa kurudi msukumeni juu ya jabali aanguke mpaka chini afe. Walipofika juu ya jabali, wakati wambembeleza, yule kijana aliinua mikono akasema, Allahumma kfinihim bima shi'ta, ya Rabbi nitosheleze na hawa namna unavyotaka. Wale wote wakaanguka wao wakafa. Kijana akateremka akarudi mjini mzima kabisa. Mfalme akamuuliza, ma faala ashabuka, wenzako wamefanyika nini? Akamwambia Mwenyezi Mungu amenitosheleza na wao wote wameangamia. Akachukua wengine akamwambia nendeni naye mpaka katikati ya bahari, Al-Bahru al-Aswad, Al-Bahru al-Ahmar, nendeni naye mpaka katikati ya bahari. Akikubali kurudi mwacheni, akikataa mtumbukizeni. Walipofika katikati ya bahari, kijana akainua mikono, Allahumma kfinihim bima shita. Likaja wimbi likapiga, watu wote wakaghariki wakafa. Yeye akatembea juu ya maji akarudi mjini mzima kabisa. Tembea juu ya maji kama ambaye atembea nchi kavu. Akamwambia mfalme, huna namna ya kuniua, ni mpaka uniue nitakavyo mimi, si utakavyo wewe. Nitakavyo mimi, kusanya mji mzima kwenye kiwanja, kisha uchukue chembe katika vyembe vyangu na uta, kisha uniachilie, uachilie uta katikati ya hizi dothari zangu, dothari hizi hapa katikati kuelekea kwenye utosi. Lakini wakati waniachilia useme kwa nguvu, useme bismillahi rabbil ghulam, kwa jina la Mwenyezi Mungu Mola wa huyu mtoto, nataka huyu kijana afe. Ukilifanya hilo utaniua. Mfalme akakubali, kumbe hakujua kwamba ni mtego umewekwa ule. Alipokusanya mji mzima, taarikhi yasema ni watu takriban 20,000 waliokusanyika mahali hapo, na akafanya kama kijana alivyotaka. Yule kijana alipoanguka akafa, Mji mzima watu 20,000 wote wakasema amanna bi rabbil ghulam, tumemwamini Mungu wa huyu kijana. Na nimesema ilikuwa ni watu ambao wafuata Uyahudi, wakauacha Uyahudi wakaingia kwenye Ukristo kwa sababu ya huyu kijana. Sasa hapa kuna riwaya mbili. Kuna riwaya kuwa Dhunawas, yule mfalme wa Yemen, alipopata habari kwamba mji mzima wa Najran wamekuwa manasara, alikuja mwenyewe akayafanya haya tutakayoyazungumza. Na kuna kauli ya kuwa yule yule mfalme aliyekuwa pale yeye ndiye aliyafanya hayo. Akaamrisha kukachimbwa mashimo, mashimo kama hii mitaro tunayoona ikichimbwa barabarani hii, mara kwa kutoa mawaya mafaiba, lakini mashimo makubwa. Kisha yale mashimo yakatiwa moto ndani, watu 20,000 wakatupwa mmoja mmoja ndani ya moto mpaka wakamalizika. Tukio hili Mwenyezi Mungu amelizungumza ndani ya Qur'ani, kutila ashabul ukhdud annari dhatil waqud idh hum 'alayha qu'ud wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid, mpaka mwisho. Kuna kijana mmoja au kuna bwana mmoja katika waliosalimika pale mjini, ilimbidi aondoke aende kwa Kaisar, kwa mfalme Kaisar, kwenda kumshtakia mambo yaliyofanyika. Watu 20,000 wote wameuliwa kwa sababu wameacha Uyahudi wameingia Ukristo. Yule Kaisar akamwambia hili jambo mpelekee mfalme wa Habasha, nenda kwa mfalme wa Habasha umweleze. Mfalme wa Habasha ndiye aliyeunda jeshi liende Yemen likamuue Dhunawas. Jeshi likaenda wakapigana kule Yemen, Dhunawas akauliwa. Alipouliwa Dhunawas, viongozi wakabakia wawili. Alibakia Abraha, huyu ambaye tutamzungumza sasa. Alibakia Abraha na akabakia bwana mwingine. Ikawa viongozi ni wawili. Wakaketi kujadiliana nani atakuwa kiongozi. Mimi niwe kiongozi mfalme, wewe uwe waziri. Na yule mwingine akamwambia mimi ndio nastahiki niwe mfalme, wewe uwe waziri. Katika kuvutana wakakubaliana, kesho twende tukapigane. Abraha wanasema ni mtu alikuwa ni mfupi, lakini ni mtu ambaye ana vitimbi vitimbi. Huyo mwenzake ni mtu alikuwa ni mrefu na afya yake. Walipofika, na ilikuwa sharti ya kupigana, ilikuwa wapigane mahali peke yao, hakuna mtu mwingine. Lakini Abraha alitumia hila, akaleta watu wake wakajificha. Watu walipopambana yeye na huyu mwenzake, watu wake wakajitokeza wakamuua huyu. Lakini kabla ya kumuua, wakati wakipigana na huyu bwana, Abraha alifaulu kupigwa upanga wa kichwa, akabakia na alama katika uso wake. Na ndio ukisoma katika historia, huyu ameitwa Abrahatul Ashram. Ameitwa Abrahatul Ashram kwa sababu ya ule athari ya upanga aliyokatwa. Abraha akawa yeye ndiye mfalme wa Yemen. Baada ya mwenzake kuuliwa, yeye akawa ndiye mfalme wa Yemen rasmi, lakini ni mfalme anayefuata dola ya Habasha. Ni mfalme anayefuata dola ya Habasha. Maana yake yule mfalme wa Habasha ndiye mfalme mkubwa zaidi. Na yeye Abraha ni mfalme, lakini ni mfalme chini ya yule. Sasa Abraha ndiye aliyemwandikia mfalme wa Habasha kumwambia ya kuwa nimetia nia, nataka kujenga kanisa kubwa, kanisa ambalo watu watakuwa wakilihiji kila mwaka, na tutafanya namna Waarabu waache kuhiji Al-Kaaba waje wahiji katika hili kanisa.
Na mfalme wa Habasha akaridhika, akamtumia pesa nyingi, akamtumia wajenzi, wanajeshi, kukajengwa kipandikizi cha kanisa likaitwa Al-Qullais. Qullais imetoka katika Kalanswa. Kofia hii limeitwa Qullais kwa sababu namna lilivyokuwa refu, ukiliangalia mpaka kofia itaanguka. Jamaa wakalibandika jina wakaliita nini? Al-Qullais. Akamaliza kulijenga. Sasa ikawa maneno yanayotangazwa ni kuwa Waarabu ni lazima waache kuhiji Al-Kaaba waende wakaihiji Al-Qullais. Mmoja katika Waarabu likamuudhi hili. Mmoja katika Waarabu likamuudhi. Ni nani awezaye kuifananisha Al-Kaaba na jumba lake? Yule bwana akatoka huko alikotoka akaingia Yemen usiku, akawaotea watu wamelala, akaenda ndani ya ile Qullais akaingia akafanya haja kubwa. Ujumbe huo ni ujumbe. Ujumbe wa nini? Hata ukajenga nyumba nzuri namna gani haiwezi kuwa sawa na Al-Kaaba. Hii nyumba yako kwetu sisi Waarabu ni sawa na choo tu, na ndio nimekuja nikafanya haja kubwa. Kisha yule bwana akatoka asubuhi huyo akaenda zake. Baadhi ya watu wakamuona. Habari zilipomfikiria Abraha akataka kujua nani, akaambiwa ni mmoja katika Waarabu. Ndipo akafunga safari ya kwenda kuivunja Al-Kaaba. Kafunga safari akawa yuwaelekea takriban ana wanajeshi 1000. Wanajeshi hawa ndani yake katika vitu alivyoletewa na mfalme wa Habasha alimletea ndovu. Kuna baadhi ya muarikhina wasema ndovu mmoja, wengine wasema ndovu wanane, kuna wengine wamewapeleka zaidi ya wanane, lakini katika ndovu wote, wawe ni wengi wawe ni mmoja, ndovu mkubwa alikuwa akiitwa Mahmud. Ndovu mkubwa alikuwa akiitwa Mahmud. Waarabu walikuwa hawajaona ndovu kipindi kile kabisa. Waarabu wamezoea vita vya ngamia, wamezoea punda na hawa wanyama wengine wengine. Kwa hivyo wale ndovu kuonekana katika msafara wa Abraha ilikuwa ni kitu cha ajabu. Waarabu hawajui wakitaka kupigana Abraha waanze vipi, kwa sababu si ngamia walioko ni ndovu. Abraha akawa yuwasongea. Sasa kuna Waarabu ambao walisikia kwamba Abraha yuwaja, wakajaribu kupigana na yeye, na kila jeshi likijitokeza walikuwa wakipigwa, kisha yule kiongozi wao akishikwa mateka. Msafara kwanza ulipojitokeza ukapigwa, kiongozi wao Dhu Nafar akashikwa mateka. Twende pia kwenye kuivunja Al-Kaaba. Walipofika mbele kukatokea msafara wa Khatham. Wale Bani Khatham wakajaribu kupigana na Abraha, wakatandikwa vizuri, kiongozi wao akashikwa na yeye ni mateka. Wakaenda mbele mpaka wakifika Taif, kukajitokeza watu Taif, Mas'ud ibn Mu'attib na jeshi lake wakapigana naye, wakapigwa. Mas'ud ibn Mu'attib akashikwa mateka. Wote, kila mtu anayemshika mateka yuwaenda naye wapi? Makka. Alipofika karibu na Makka, kuna sehemu inaitwa Al-Mughammas. Alipofika Al-Mughammas, akamtuma mmoja katika watu wake Al-Aswad ibn Maqsud, akamwambia nenda Makka, chukua mifugo yote, ngamia zao, ng'ombe zao, mbuzi zao, mifugo yote chukua uilete huku. Al-Aswad ibn Maqsud akaenda akaikusanya mifugo yote, na katika mifugo iliyochukuliwa ni ngamia 200 za Abdul Muttalib. Na wakati huo Abdul Muttalib ndiye kiongozi katika mji wa Makka. Baada ya mifugo kuletwa, akaketi, kisha akamtuma bwana mwingine Abraha tu akamtuma bwana mmoja aitwa Hannatu al-Himyari. Hannatu al-Himyari akamwambia, nenda mpaka Maka uulizie kiongozi wao nani. Ukimpata kiongozi mwambie mimi sina lengo la kuwapiga vita, mimi nataka tu waniache nishughulikie Al-Kaaba, hiyo nyumba yao takatifu hiyo, nivunde. Nikimaliza kuivunda mimi nirudi. Wakikwambia sawa, nenda nikavunde, mtukue ule kiongozi wao uniletee. Wakikwambia wako tayari vita, usimchukue kiongozi, niachie mimi na wao. Hannatu al-Himyari alipofika, alipouliza kiongozi nani, Makka nzima ikamwambia ni Abdul Muttalib. Na kipindi hicho Makka yote washaketi, wamejadiliana, wameshauriana kwamba hatuna nguvu za kupigana na jeshi ambalo ndani yake kuna ndovu. Kwa hivyo kilichobakia kila mmoja aisalimishe mifugo yake, amwache huyu bwana afanye anavyotaka. Alipoelekezwa kwamba kiongozi ni Abdul Muttalib, Abdul Muttalib akamwambia, sikiliza, kamwambie ikiwa shida yake ni hii Al-Kaaba, mwambie aje aivunde hii Al-Kaaba, ina mwenyewe, sisi sio wenyewe. Kwa hivyo mwambie aje tu, aje avunde mwenyewe, atamalizana na mwenyewe Mwenyezi Mungu, sisi hatuna shughuli naye. Akamwambia, sasa mfalme amenambia ukinijibu hivi nikuchukue nikupeleke, twende. Abdul Muttalib akaondoka na baadhi ya watoto wake. Abdul Muttalib ni babake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni babu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walipofika mbele ya Abraha, Abdul Muttalib alikuwa ni mtu mrefu na Mwenyezi Mungu amempa haiba, amempa utisho. Ukimwangalia sura yake, mwili wake, ni mtu wa kuheshimika. Alipoingia kwa Abraha kumwangalia ile haiti yake, kipambo chake, haiba yake, akateremka katika kiti chake akaketi na yeye chini. Na vitabu vingine wanasema akamchukua akamweka hapa kando ya kiti chake, wote wawili wakawa wako juu. Kisha akamwambia, nieleze wataka nini? Utakachosema mimi nitakufanyia. Abdul Muttalib akamwambia, nataka wale ngamia wangu 200 tu nipe. Akamwambia usivunje Al-Kaaba. Akamwambia nipe wale ngamia zangu 200 tu, ndio zangu zile, nipe hizo. Abraha akamwambia, ulipoingia nilikuwa nimekuona wewe ni mtu mheshimiwa, una akili, lakini ulipoanza kuzungumza nimekuelewa kwamba huna maana kabisa. Mimi nimetoka huko nilikotoka Yemen, nimekuja niivunje Al-Kaaba, nyumba yenu mnayoifanyia ibada, nyumba mliorithi kwa wazee wenu. Wewe umekuja badala ya kunibembeleza nisivunje, wazungumza mambo ya ngamia 200. Abdul Muttalib akamwambia, zangu ni ngamia, Al-Kaaba ina mwenyewe. Mimi natetea ngamia zangu na mwenye Al-Kaaba ataitetea Al-Kaaba yake. Akamwambia hakuna aweze kunizuilia kuivunja Al-Kaaba. Akamwambia kama hakuna ni sawa, lakini nipe ngamia zangu twende zangu. Akaamrisha akapewa ngamia zake. Abdul Muttalib akaelekea zake Makka. Alipofika akawakusanya watu wa mjini, akawaeleza kwamba hakuna namna ya kupigana naye, kilichobakia ni kumuogopa, ni kumuomba Mwenyezi Mungu tu. Wale watu wazima, wale wazee wazee, wakaenda wakaizunguka Al-Kaaba, wakawa muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakamuomba. Abdul Muttalib akaenda akaishika Al-Kaaba haswa, akasoma mashairi yake maarufu, Lahumma innal abda yamna'u rahlahu, ewe Mola, mja huzuia vitu vyake, famna hilalak, na wewe itetee Al-Kaaba yako leo. La yaghlibanna salibuhum wa mihaluhum adwan mihalak, vitimbi vyao na nguvu zao kesho visishinde nguvu zako. Wakaivunja hii Al-Kaaba. Kisha akamwambia Mwenyezi Mungu, in yadkhulu albalada alharama fa amrun ma bada lak, ikiwa utawaacha waingie wavunje Al-Kaaba, basi angalia wewe shauri yako, kwa lugha ya Kiswahili. Fa Amrun ma bada laka, kama utaona waingie wavunje, sasa hiyo kazi yako, sisi tutatetea ngamia zetu. Kisha akaamrisha mji mzima, wake kwa waume, watoto kwa watu wazima, wakatoka wakaenda kule kwenye majabali wakajificha, ili wampe nafasi Abraha afanye lile ambalo ameliazimia. Asubuhi walipopambazuka, Abraha akaliamrisha jeshi sasa lijiandae kuelekea Makka kwenda kuivunja Al-Kaaba. Yule ngamia Mahmud aliposimama, kuna yule bwana mmoja aitwa Nufail. Nufail ni katika wale waliojitokeza kupigana na Abraha, akashindwa, akashikwa mateka. Nufail akamwendea yule ngamia, yule ndovu, akamwendea kwenye sikio la kwanza, akamwambia usielekee mji mtakatifu wa Mwenyezi Mungu. Kisha akamwendea na sikio jingine akamnong'onezea, usielekee huko unakoelekezwa ni mji mtakatifu wa Mwenyezi Mungu. Sasa watu wakimuelekeza ndovu Al-Kaaba, yule ndovu hupiga magoti akaketi. Wakimsairi sairi mpaka akiinuka akisimama, wakimuelekeza kurudi Yemen, ndiyo yuarudi. Wakimsimamisha, wakimuelekeza Maka, hataki kukwenda. Wakimuelekeza Sham, ndiyo yuelekea. Yani yeye shida yake mkimuelekeza Maka tu ndio haelekei, lakini kokote mnakomuelekeza ndiyo yuaenda. Hapa ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaliangamiza hili jeshi. Wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Tukio hili ndugu zangu, ndipo tuliposema jana lilifanya Waarabu wakapata heshima, wakawa na amani katika misafara yao. Yani Waarabu wa Makka, Makureishi, wanapokwenda kufanya biashara, mtu akiwaona alikuwa akisema hawa ni watu wa haram ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ameliangamiza jeshi zima kwa sababu yao, kwa hivyo sisi tusiwaguse. Na ndiyo maana wanazuoni wakasema kati ya sura hii na sura Quraysh zina nini? Zina irtibati, zina mafungamano. Ni kama kusema Mwenyezi Mungu ameliangamiza jeshi la Abraha ili Makureishi wapate amani katika misafara yao ya kusi na kaskazi katika biashara. Tukio hili limetokea kabla ya mtume kuzaliwa kwa siku 50. Kwa hisabu wanazuoni mahesabu, ile siku walioangamizwa hili jeshi mpaka kuzaliwa Mtume Muhammad ni siku ngapi? 50. Na ndio tusoma katika sira kuwa mtume wulida amal fil, alizaliwa mwaka wa ndovu. Maana yake ni kabla ya kuzaliwa kwa siku 50 tu. Na ndiyo wanazuoni wakahesabu kuwa tukio la ndovu kuangamizwa ni katika zile irhasat, ni katika ile miujiza ambayo Mwenyezi Mungu ameileta kabla ya kumleta Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hii ndugu zangu ndiyo ufupi wa kisa hichi cha Ashabul Fil, namna kilivyokuwa, na kuna mengi ambayo wanazuoni wameyataja, sisi hatukuweza kuyazungumza kwa sababu lengo letu ni kujulikane tu kwa ufupi sababu na madhumuni ya hii suratu Al-Fil. Mwenyezi Mungu atuambia bismillahir rahmanir rahim, alam tara, kwani hujui. Hatufasiri alam tara kwani hukuona. Mtume alikuwa hajazaliwa, kwa hiyo mtume hakuliona hili tukio, lakini ni tukio lililokuwa maarufu likizungumzwa. Kwa hivyo mtume alilijua hili tukio kupitia kwa mazungumzo ya watu, hakuliona. Alam tara, kwani hujui, au ukitaka utafasiri alam tara, kwani hukusikia, ndio tafsiri Ibn Abbas. Au ukitaka utafasiri alam tara, kwani hukupewa habari. Zote hizi zimo katika tafsiri. Alam tara, kwani hujui, kaifa faala rabbuka, vipi amefanya Mola wako, bi ashabil fil, kwa watu wa ndovu. Ni kina nani watu wa ndovu? Ni hawa ambao kwamba Tumekuwa tukiwataja na tukiwaeleza. Alam yaj'al kaidahum, je, hakujalia vitimbi vyao fi tadlil, ni katika hasara. Alam yaj'al kaidahum, je, hakujalia vitimbi vyao fi tadlil, ni katika ubatilifu. Alkaid katika lugha ya Kiarabu ni kuyafanya mambo kisirisiri, mambo ambayo asili yake ni kumdhuru mtu mwingine. Hii ndio maana ya alkaid. Hata utasikia vitimbi fulani na vitimbi. Vitimbi ni mtu ambaye kwa Kiswahili ana kichini chini, lakini yofanya kichini chini kwa lengo la kuwadhuru watu wengine. Sasa huyu bwana alipokuja kuivunja Al-Kaaba hakuja kisirisiri, alikuja wazi. Mbona Mwenyezi Mungu hichi kitendo amekiita kaidi ni vitimbi, na sisi twajua vitimbi ni isalul madarati ila alghairi khufyatan, ni kumfanyia mtu mwingine madhara lakini kwa njia ya siri. Wamelijibu swali hili wakasema Mwenyezi Mungu amekiita hichi kitendo kwamba ni vitimbi kwa sababu walipokuwa wajenga lile jumba lao Qulais, wamelijenga kwa nia ya kuwa manaswara tu wakafanya ibada, kisha baadaye wakaongeza fikra ya kuwa hata Waarabu wasihiji tena Al-Kaaba, waende wakalihiji hili jumba. Mwenyezi Mungu kitendo hichi akakiita kwamba ni vitimbi. Alam yaj'al kaidahum, je, hakujalia vitimbi vyao fi tadlilin, ni katika ubatilifu, ni katika hasara. Wa arsala alaihim, na akatuma juu yao tairan, ndege, ababila, makundi makundi. Mwenyezi Mungu alituma ndege makundi makundi, na hawa ndege walikuja mahali wakatua kabla ya kwenda kuwaangamiza. Abu Talib, Abdul Muttalib, kipindi hicho wako kwenye majabali, alipowaona wale ndege akawaonyesha wenzake, kisha akawaambia hawa ndege hawako huko Arabuni. Huko Arabuni hakuna ndege sampuli hii. Kwa hivyo inaonekana Mwenyezi Mungu ataitetea Al-Kaaba yake. Ndege hawa wanazuoni wamewaeleza kwa njia nyingi. Wasema wengine wasema mfano wao ni kama wale khatatif. Khatatif, labda mtanisaidia Kiswahili, kuna wale ndege wanaonyakua vifaranga wale. Naam. Sasa kuna ile mikubwa ambayo mwewe wale mwewe wale wakubwa wale. Khatatif, wanyakuzi. Sasa baadhi ya ulamai wasema hawa ndege walikuwa mfano wao, ukubwa wao na namna wanavotisha ni kama wale khatatif, hao mwewe wenye kunyakua nyakua hao. Wengine wasema ni ndege ambao Mwenyezi Mungu aliwajalia walikuwa na pua ndefu, pua ndefu ajabu. Yaani nikisema pua nazungumza ule mdomo wake ni mrefu. Na hawa ndege kila mmoja alikuwa na vijiwe vitatu. Kila mmoja katika mdomo ana kijiwe kimoja, na katika mguu wa kulia ana kijiwe, na mguu wa kushoto ana kijiwe. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu. Mwenyezi Mungu ana majeshi mengi na hakuna ayajuaye majeshi ya Mwenyezi Mungu isipokuwa ni yeye. Wewe usifikirie Mwenyezi Mungu akitaka kuwaangamiza watu ni mpaka alete mabomu, ardhi itetemeke, majabali yaje yawaangushe. Mwenyezi Mungu akitaka kuwaangamiza ana wanajeshi wengi wa kuwaangamiza binadamu. Juzi tu tulikuwa tukilia na corona hapa. Corona, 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 mpaka mazishi yakabadilika, watu wakazikwa kwa namna ambayo hata haieleweki, wakazikwa kwa namna ambayo hatukuzoea. Corona ni katika wanajeshi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ameileta, imeitikisa dunia nzima, uchumi umeharibika, nidhamu za masomo zimeharibika, mambo yakafungwa, watu wakatembea.
Huku amevaa mabarakoa, mpaka wengine ni askari wa Mwenyezi Mungu. Kwa Mwenyezi Mungu akitaka kumwangamiza mja, si lazima malaika washuke. Angalia hili jeshi zima wameangamizwa. Mwenyezi Mungu asema wa arsala alaihim tayran ababil. Mwenyezi Mungu akitaka kumwangamiza mja hata nzi pia. Yule Namrudh yule aliyedai kwamba yeye ni Mungu. Namrudh afikiria Mwenyezi Mungu alimtuma Jibril. Hapana, ana kazi nyingine Jibril za kufanya. Namrudh ameuliwa na nzi. Nzi huyu mnamuona huyu nzi, Mwenyezi Mungu amejalia ameketi hivi, akaja akaingia kwenye pua. Sasa kuna nzi akaingia puani akaishi. Nzi akiingia haishi, ima atoke au afe, kwa sababu mazingira ya huku ndani si mazingira yake ya kuishi. Lakini huyu ni nzi special, kaingia vizuri mpaka akafika huku, kisha humu ndani kawa yuzunguka zunguka, mara vuu mara vuu yaja huku, mara vuu yaja huku. Yaani yeye mzunguko wake ni hapa kichwani hapa. Sasa yule Namrudh akafikiria, si kama leo angalau kuna operation utapasuliwa atolewe. Akachukua gongo zuri akampa mmoja katika wale maaskari wake wale, akamwambia tukiketi nikifanya hivi basi ujue yualia hapa, hasa wewe tandika hapa. Sasa wewe ona akishakupigwa hapa nani yaumia, ni nzi au ni yeye? Mara shamshiria yule bwana yuatii amri, apiga gongo zuri hapa na mpaka akafa. Mungu huyo, Mungu sawa, huyo ni Mungu anavyodai yeye, kapigwa mabongo mpaka akafa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ana wanajeshi wengi, na huyu bwana Mwenyezi Mungu hakuteremsha Jibrili wala hakumteremsha Mikaili wala hakuteremsha Israfili. Mwenyezi Mungu aliwateremshia wa arsala alaihim tayran ababil, aliwateremshia ndege ambao walikuja makundi kwa makundi. Katika baadhi ya sherehe ukisoma wanasema kila ndege kile kijiwe chake kilikuwa kimeandikwa jina, hichi ni kijiwe chatakikana kimwangukie fulani bin fulani. Wale ndege wakaja wakaanza kuwaachilia vile vijiwe. Mwenyezi Mungu asema tarmihim bihijaratin min sijil, wanawaachilia wao au wanawatupia wao bihijaratin, mawe, min sijil, kutoka motoni. Sijil wengine wasema ni sijin, ni lugha tu ya Kiarabu, ubdilat nunu laman, lakini vile vijiwe vilikuwa vimetoka motoni. Kwa hivyo wale ndege wameingia motoni wakavichukua, wakaja kuwaangamiza watu ambao lengo lao ni kuivunja Al-Kaaba. Mwenyezi Mungu asema faja'alahum ka'asfin ma'kul, akawajalia wao ni kama majani yaliyoliwa. Ndege akija akimwachilia mtu jiwe, likimuingia hapa lashuka mpaka kwenye tumbo, likishuka kwenye tumbo laozesha vitu vyote vilivyoko ndani ya tumbo, alafu yamtoka kwa sehemu ya nyuma. Ndio adhabu ambayo Mwenyezi Mungu aliwapa watu kama wale, wakabakia ni kama mbua, ni kama nyasi, ni kama takataka ambazo kwamba zimeliwa. Angalia takataka ambazo umezila alafu ukazitema, namna zinavyokuwa, na wao wakawa ni hivyo hivyo. Watu wakaanguka, wengine wakafa, wakapatwa na magonjwa, ugonjwa ambao kwamba waitwa judri katika lugha ya Kiarabu, ndio uliokuwa ukiwadhalilisha. Katika jeshi zima ambaye hakuangamia kabisa ni mtu mmoja tu hakuangamia, ama waliobakia wote vijiwe viliwapata, mpaka Abraha kijiwe kilimpata. Lakini kuna waliokufa njiani na kuna waliokufa pale pale. Abraha mwenyewe alikwenda akafia Yaman, yeye na watu wake kidogo tu, lakini Mwenyezi Mungu alimjalia wakati yuko safarini yuenda, viungo vyake vilikuwa vyaanguka kimoja kimoja. Hii ni yuaenda Mara kidogo si kidole kishaoza chenyewe tu pap kimeanguka. Mara yuwaenda sikio limeoza hili lenyewe lishoropoka limeanguka. Mpaka akiingia Yemen, wasema wenyewe alikuwa ni kama kijitonge hivi, manake viungo vyote vimeanguka anguka, ni kama kijitonge tu. Ndio amefikishwa Yemen, lakini bado yuwapumua. Watu wa Yemen wakashangaa, mbona mfalme na watu wake amrudi hivi? Wale watu walipowaeleza kilichowakuta, wote wakafariki hapo hapo, baada ya kuwaeleza watu kilichowakuta. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaitetea Al-Kaaba yake, akaitetea nyumba yake kwa namna hii ambayo tumeizungumza. Na hii ndugu zangu ni kama tulivyotangulia kusema, ni irhasat, ni katika yale mambo ya kuthibitisha ya kuwa kuna tukio kubwa litafanyika, na tukio lenyewe ni la kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu atubarikie kwa kufasiri maneno kama haya, atupe baraka kwa kuzungumza maneno yake, na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لا.